Kile ambacho kiliweza kuandikwa na ndugu wa Diamond ambaye pia ni DJ wake kwamba kusema kwamba Diamond ameweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hii kauli kwako umeweza kuipokeaje?
Amebarikiwa sana anapumua. Hata wewe umebarikiwa hapo unapumua. Mimi mwenyewe nimebarikiwa hapa napumua kwa nguvu za Allah. Baraka tosha hiyo. Haya mambo mengine anasa za dunia tu.
Mara baada ya kuweza kuperform show
Baraka ya mwanadamu ni pumzi. Vitu vingine ni vya dunia tu vya anasa. Kwa hiyo huyo Romi alivyosema kwamba amebarikiwa, si ndio bana? Kweli amebarikiwa, si anapumua? Wasiobarikiwa si washapepea? Wewe mwenyewe umebarikiwa hapo. Mimi mwenyewe nimebarikiwa hapo. Sawa. Wanamtetea bosi wao, wanajua kabisa bosi wao huu mwaka kachezea makofi, hana nyimbo. Baba Levo anamforce mwana FA ya post. Romi naye anasema Diamond amebarikiwa. Amebarikiwa nini? Huu mwaka. Ana nyimbo gani alobarikiwa? Toka aanze muziki ana albamu mbili, amebarikiwa nini? Waache kumsifia bosi wao vitu vya ajabu ajabu, wasifie vitu ambavyo vinaweka kumpeleka mbele bosi wao. Ndio maana kila siku bosi wao namba zinashuka. Sawa bana? Kwa sababu wanashindwa kumtekenya, wanashindwa kumwamsha alipolala. Bosi akilala mwacha analala. Bosi akianguka ameanguka. Bosi hata kama akitapika hapo wao wanazoa. Sawa? Kwangu mimi sio mbaya, si bosi wao, wanatetea ugali wao. Lakini tukienda kwenye pointi ya msingi, Mondi huu mwaka hana namba yoyote. Kuanzia Audiomack kote kuna wapi, kuna Boomplay huko, kwenye Shazam sijui kwenye nini huko, sijui kwenye nini, kote kuna namba gani?
Lakini Mondi huyu huyu amesababisha ile ngoma ya Enjoy.
Mtu aliyebarikiwa, si ndio bana? Juzi umekuja pale chat za nyimbo bora Afrika. Aliyebarikiwa Mondi angekuwepo? Amebarikiwa kweli. Piano bora 10 bora Afrika. Harmonize yupo? Mbona Diamond hayupo? Kabarikiwa nini yeye? Nyimbo 5 Afrika bora, Harmonize wa 5. Diamond yupo? Kabarikiwa nini? Kwa hiyo waache kumfunika funika mfanyakazi wao. Waongea vitu ambavyo viko real.
Umeona Enjoy namba yake?
Enjoy ni nyimbo ya Jux. Enjoy sio nyimbo ya Diamond.
Ni kile kitu ambacho nilikuwa nataka kumaanisha kwamba vipi Enjoy ya Jux imeweza kufikisha milioni 50 katika YouTube. Na imeonekana kwamba ndio ngoma ya kwake Jux ya kwanza kuweza kupata watazamaji wengi sana YouTube. Na hii inatokana kwa nguvu ya Diamond. Pengine wewe Meneja Dingano, hili unaweza kuzungumziaje?
Mimi nataka nyimbo ya nani? Wewe unapenda kumzungumzia Diamond muda wote, si ndio? Nyimbo ya nani?
Nyimbo ya Jux.
Imeisha hiyo.
Kapiga collab na Diamond, lakini kwamba
Nyimbo ya Jux, si ndio? Umemaliza. Twende na swali lako.
ndio nyimbo ambayo imeweza kupata watazamaji wengi sana kwa this mwaka tofauti na nyimbo zingine. Imeonekana kwamba Jux ni mtu ambaye
Wewe unataka kuniambia Enjoy na Single Again yenye namba nyingi ipi?
upande wa YouTube.
Acha uongo. Mbona unazungumza YouTube? Sasa YouTube hata kuko na trend.
Nimesema upande wa YouTube.
YouTube hata wewe hapo ukikata gogo hapo una trend. YouTube akina Mbaluto na trend. Twende kule kwenye namba. Wasanii wametengenezewa, sawa bana, package yao ya kwenda kutafuta pesa na kushindana huko kama kweli wewe mwanamuziki bora. Sawa? Msanii ujipimi YouTube. Umenyelewa? Yaani YouTube nyote wa Tanzania ndio mnahangaika nayo. YouTube mtu wa kwanza kutrend YouTube. Mtu wa kwanza kutrend YouTube miaka 14 nyuma. Alikuwa mfugaji shamba. Yule mbuzi sijui ng'ombe alikuwa amejifungua, anampelekea majani. Ile ndio ilitrend mpaka sasa hivi ninavyokuambia hapa. Na hamna trend yoyote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo YouTube, mkulima, mfugaji, hata sisi tunavyojiana hapa, akipita kunguru hapa akaja kudandia hapa tuna trend hujue. Amedandiaje hapa nani kunguru? Hiyo YouTube. Lakini wasanii kuna sehemu yao wameandaliwa. Audiomack huko ukisema mwanaume sawa. Sawa bana. Shazam sijui huko, sawa bana. Boomplay au sawa bana. Na nini? Yaani kwenye yes, kwenye hizo platform, yani kwenye hizo platform zao wameandaliwa wasanii.
Spotify.
Wewe umeshamwona Burna Boy anapost ana trend YouTube. Burna Boy haimbi lakini YouTube wa Tanzania ana trend kila siku. Uongo. Bana, Wizi, Lema hawaimbi lakini wana trend YouTube. Kwa hiyo ukija hapa na profile yako ya YouTube, kwangu mimi siwezi kuitolea majibu. Wasanii wetu tunawapima kwenye kule walikuandaliwa kule. Sawa? Kama wewe kweli mwanaume, kimbiza Boomplay. Kule hatuwezi kuongea na hatuwezi kudoubt kitu chochote kwa sababu kule kudanganye. Uko kwenye marobot. YouTube robot hata unaweza kaweka. Audiomack weke robot. Umeelewa? Mziki huwezi kuweka robot. Wale mziki ambao wanauza muziki, huwezi kuweka robot. Sawa? Audiomack huwezi kuweka robot. Boomplay huwezi kuweka robot. Shazam huwezi kutengeneza kitu chochote kwa sababu zile account au ile mitandao au zile platform ni za wazungu.
Hawana mbambamba. YouTube. Mimi hapa YouTube tena katrend. Sasa YouTube mimi mwaka jana nimetrend YouTube. Nipo 20. Na top level hii kabla channel zote nilitrend. Kwa hiyo masuala ya YouTube kwangu mimi hadi bosi wangu Harmonize nimeshamwambia.
Moja kati
Sisi Konde Gang tunataka ukimbize kule. Ndo ambako mpaka sasa hivi huyu Mwambino hana chat kule. Hana namba kule. Ndio maana nimekuambia na namba gani mpaka mmesema amebarikiwa. Aliyobarikiwa Harmonize ndo aliokimbiza huu mwaka. Anapiga mchaka mchaka mwanzo mwisho. Kuanzia Boomplay kavunja rekodi, Audiomack kavunja rekodi, Shazam Studio kavunja rekodi, kashusha albamu ya Chris Brown. Visit Bongo. Namba zinaongea, sio mimi na wewe, a a. Kule. Haya.
kwa kauli yake.
Mwambino namba zinaongea wapi? YouTube. Atuache kidogo, afu enjoy ya Jux. Yeye nyimbo ya yeye kama yeye amekomaa yeye kama yeye huu mwaka na ikahiti ikatrend hadi Ulaya wakaisikiliza. Nyimbo gani?
Shu.
Sio kweli.
Ah?
Shua hajakomaa yeye, Shua amekomaa na kizazi cha
Ngana tunaona kabisa zile clip ambazo zina trending kabisa Shu. Wewe
sasa umesema clip kwenye namba hayupo.
umesema katika kutrend mbele.
Subiri basi. Kutrend maana yake namba lazima zionyeshwe. Uweze kutrend bila namba. Usinifunge data. Sawa? Harmonize ana trend kwa sababu gani? Namba zinaongea kule. Ndio maana apigi kelele. Tunapiga kelele sisi huku. Na I'm saying my friend, kwa sababu namba zinaongea na watu hawajui Boomplay, wengine hawajui Audiomack, wengine hawajui platform za wasanii. Hawazijui. Ndio tunawafungua sasa. YouTube sio platform za wasanii. YouTube hata kuku ana trend. Sawa? Ila kule kuna mablog yao waliowekewa kule. Kule ndo ukauonyesha wanaume wako. Kule kwenye namba, sio YouTube. You know what I'm saying my friend? Sasa YouTube kama Visit Bongo simevunja rekodi. Yaani kama YouTube tukisema tuwete Visit Bongo rafiki yangu na nani huko? Album bora sasa hivi Afrika Mashariki unajua ni nipi? Visit Bongo. Huyo Mwambino yuko wapi? Sawa, album bora Boomplay, Visit Bongo. Album bora Audiomack, Visit Bongo. Album bora mziki, Visit Bongo. Huyo Mwambino yuko wapi? Kwa hiyo hacha kufagilia vitu ambavyo havipo vimeshapepea. Huu upepo wake ushapita. Huu upepo wa madogo janja. Na madogo janja ongei sana, namba zinaongea. Kila siku namba zinashushwa. Wala sio Harmonize, Harmonize amiliki mtandao wote. Chati zinashushwa na wazungu wale. Wale mpatuzo tatu na clown.
Moja kati ya kitu ambacho nimesema leo nikikutana na Meja Dingano lazima nitamuuliza kwa kile ambacho Dulla Makabila ameweza kutoa listi ya wasanii ambao hawana tofauti na wasanii wengine, akimtaja FA, akimtaja Jinako, Mrisho Mpoto na wengineo. Pengine Dulla Makabila kwa nini ameweza kutoa ile listi yake ya watu ambao hawana tofauti na wasanii wengine?
List ya Dulla Makabila ni ya malegend. Tofautisha kwanza. Dulla list yake amerudi kwenye malegend. Hajaja kwenye kizazi. Labda ameona kwenye kizazi kidogo mieusho mingi.